Mimi nasema wacha tu niongee, hata kama naongea vibaya usilete nini. Sawa. Nasema hivi, si feelings. Sawa. Nasema hivi, mimi kwanza nashukuru sana. Nikiona wa vijana wanaongea, mtu anakuja na support Ruto, hiyo ni right yako ya kusupport Ruto, na siasa ni interest. Lakini kuweka njaa mbele sana imefanya Martin Shikuku ana huwezi pata jina yake kwa history and government kwa kitabu ya Kenya. Nasikia hapo? Kuweka njaa sana ndio inafanya Judas Iscariot, hakuna mtu anaweza saa ane mtoto yake Judas Iscariot. Au mmeshapatana naye? Judas Iscariot aliweka njaa sana mpaka akaenda akapewa pesa 30 bob. Hakuna hata Biblia itambui Judas Iscariot. Hapa hata vile tuko hapa watu wengi, kuna mtu anaitwa Judas Iscariot? Sababu gani hakuna mtu anaitwa Judas Iscariot? Juu aliweka njaa sana akabetray Jesus Christ. Ndio nataka kumwambia wa vijana wadogo wako hapa, piga siasa. Ukishapiga siasa vizuri, Mungu atakupea baraka tu peke yake. Na baraka itakuja mingi. Na hao wananchi wako hapa wataona vile unapiga siasa, watakuja waseme, "Bwana, simama MCA, tutakutolea pesa na tukupigie kura na 2027 usaidie wananchi." Lakini we ni kijana, umesoma, unafaa usimame, unabetray wananchi. What is that? Ukipewa chance ya kuongea na Mungu amekupea energy ya kuongea, fikiria kama kijana. Wacha kusupport mzai ako na 80 something years and above. Wewe uko na 20 something years, utafika 80 something years mwaka gani? Uoni wewe mwenyewe unatengeneza maisha ya Ruto na Ruto anaharibu maisha yako. Mimi, Mr. Speaker, naona timekeeper ameona neine sana, ameanza kubeba mkono. Lakini mimi nasema hivi, Mr. Speaker, kuna MP anatoka North Eastern. Hiyo ndio kitu iliniuma sana, Mr. Speaker. Hata singekuja hapa leo. Lakini niliona kwa mtandao, MP anatoka Eastern, anaitwa Farah Maalim. Alitusi wale walipigia Ruto kura. Hata alitusi sisi, alitusi wamama. Na mimi siogopi kusema, alisema kumanina zetu. Alisema kumanina zetu. Nataka kumwambie vile alitutusi kumanina zetu. Mimi nataka kumjibu hivi. Hizo makumanina zetu alitusi, ndiye tutatoa naye Ruto. Hizo vitu alisema, ndiye tutatoka naye Ruto. Hata hizo kumanina zetu alisema asimame na Ruto. Kumanina zetu versus Ruto, bado tutapigia kumanina zetu kura na Ruto aende nyumbani. Hatuogopi kusema, Mr. Speaker. Nataka kumwambia namfikie Farah Maalim 2027, hata kama tuna mtu kusimama, hizo kumanina zetu tutaweka kwa debe, na hiyo kumanina zetu itapeleka Ruto nyumbani. Ukiona kijana anapeleka Ruto kwa jeneza, hiyo ndiye kitu. Unasikia? Kama kuna mtu anafaa pewe discipline ya kutosha, namba moja ni kijana ya Ruto. Magari zake zinakimbia mpaka zinaingia CBD na hakuna kitu wanasema. Mimi nasema hivi, wewe unasema hivyo. Unasema, umejua vijana, Mr. Speaker, kuna wengine wanafaa upige kiboko hapa ndio wakuja hapa ndani. Wana discipline ya kutosha, wana support Ruto. Na ana support Ruto ameweka matako yake kwa kibanda. Who are you? Pigania life yako, pigania life ya mtoto yako na ya mama yako. Saa hizi Swaka alipita vizuri. Ako na B plus and above. Wewe ulipita, ulikuwa na B plain, au join campus. Sisi wako pia analia nyumbani, wewe unateseka Nairobi. Ruto amechukua kazi zote amepea wazee. Tuangalie future, Mr. Speaker. Tukienda hivi, hata tutakosa Mr. Speaker hapa Kenya. Nasikia? Asante, Mr. Speaker.
Wanjala, tafadhali.